Uchaguzi mkuu ndani ya jumuiya yetu ya UWT kuwachagua wenzetu wachache ambao watakwenda kutuwakilisha ndani ya serikali. Mimi nataka nisisitize mambo machache tunapoelekea kuanza zoezi letu. Jambo la kwanza, leo hapa hatujaja kumtafuta mshindi. Leo hakuna anayeshinda na hakuna anayeshindwa, isipokuwa leo tunamtafuta mwana CCM mmojawapo anayekwenda kuiwakilisha CCM ndani ya serikali. Kwa hiyo leo hatuna mshindi na wala hakuna anayeshindwa. Hili ni jambo la kwanza ambalo ningetamani sana kila mmoja awe nalo. Kila mwana CCM aliyepata nafasi ya kuwa hapa kama mgombea amepimwa vizuri na vikao vyote vya chama, na wana CCM wote hawa ambao ni wana UWT wana imani kubwa na kila mwanamama aliyeko hapa kwamba anatosha kwenda kukiwakilisha chama ndani ya serikali. Kwa tunamtafuta mwenzetu. Kwa kama tunamtafuta mwenzetu, kura zinatuongoza tu kuamua mwenzetu yupi aende kutuwakilisha ndani ya serikali. Tukienda kwa mtindo huo, tutaumaliza uchaguzi huu tukiwa wamoja, kwa sababu CCM itakuwa imeshinda na hakuna mtu binafsi ambaye atakuwa ameshinda. Ambaye wanaamini kwamba leo CCM inashinda, chapa makofi mengi sana kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, wajibu tulionao sisi ni kutenda haki. Nitumie fursa hii kuwathibitishieni wana UWT, mimi na wenzangu wote ambao tumekuja kusimamia uchaguzi huu, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tuliyopewa, maelekezo ya jumuiya tuliyopewa ni kuhakikisha haki inatendeka. Nitumie fursa hii kuendelea kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutuamini kutupa nafasi hii. Nilikuwa nateta na mwenzangu nasema sijui CCM inaona nini kuendelea kutupa majukumu haya. Nikiwa mkuu wa wilaya wa Nachingwea nilipata bahati ya kuaminiwa kwenda kusimamia uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mtwara nikitokea wilaya ya Nachingwea mkoa wa Lindi. Nikiwa hapa Geita nimepata nafasi ya kupata barua ya kwenda kuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Shinyanga, mimi nikiwa DC wa hapa Geita. Na leo tena nimepata nafasi ya kuja kuwa msimamizi mkuu kwenye uchaguzi huu muhimu wa madiwani wa viti maalum. Wajibu tulionao ni kuhakikisha tunatenda haki. Nataka niwathibitishie haki hiyo itatendeka na nyote mtaiona ikiwa imetendeka. Jambo la tatu, mnayaona mazingira yetu kama alivyosema katibu wetu wa chama. Tuwashukuru sana wenzetu wa chama ngazi ya wilaya na jumuiya ngazi ya wilaya. Kwa kweli huko msemo wa Kiswahili wanasema mnyonge. Mnaona mimi huko sitaki kuingia kwenye dhambi. Mtu tayari ni mnyonge, bado tena mnafanya nini? Mnamnyonga. Alafu mwisho ndo mnasema haki yake mpeni. Ushamnyonga, haki anaipataje? Sisi tunasema mnyonge apewe haki yake. Mwisho wa siku mtaamua wenyewe mumnyonge au la, lakini mnyonge apewe haki yake. Chama ngazi ya wilaya na jumuiya ngazi ya wilaya kupitia kamati ya utekelezaji na mwenyekiti wetu wameuandaa mkutano huu kwa viwango. Hongereni sana tena sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Tunafahamu kwamba Geita hatuna kumbi kubwa, lakini mnaweza mkaona maandalizi yaliyofanywa. Walioko nje wanafuatilia yanayoendelea ndani kupitia television maalum. Zoezi letu la uchaguzi tutaliendesha kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la Disemba mwaka 2022, lakini pia tutaongozwa sana na mwongozo wa UWT kwa wagombea wa ubunge, uwakilishi na udiwani wa viti maalum kwa mwaka 2025, na pale itakapobidi pia tutaangalia na katiba ya chama inatuongoza nini. Hizi ndio nyaraka muhimu ambazo zitatuongoza siku ya leo kwenye zoezi hili la uchaguzi.
Na wajumbe wengi 3,000, na tunashukuru sana kwa idadi hii ya kuongezeka. Ambacho niwaahidi, nitakuwa na ushirikiano mzuri sana na msimamizi mkuu na kuzingatia kanuni na taratibu za chama, lakini pia tumesikia maelekezo ya mjumbe wa halmashauri kuu, maana yeye akisema yale ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikuhakikishie katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, eneo letu ni kubwa, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Na bahati nzuri wakina mama hawa wananifahamu, mimi ni mzee wa Sanda Kalawe, mwenye kupata mwenye kukosa. Kwa ndugu wagombea, tumewaandalia glucose, tumewaandalia huduma ya kwanza. Kwa atakayepandisha pressure, tuko tayari kumpa ushirikiano wote, na nimewaagizia nyie hapa tutawaletea maji makubwa. Wengine watakuja na yale maji madogo madogo, lakini nyie mtakuwa na maji makubwa ili kushusha pressure kwenye eneo hili ili mambo yaende vizuri. CCM oye! Ali Selema.
Kwa maslahi ya muda tuko tayari kwa kazi, mengine tutayaongea kwa kadri, lakini tunaomba sana usikivu wenu utakapofika eneo la kupiga kura. Tamani kwa kundi kubwa hili kura zetu zisiharibike. Kwa tunajitahidi sana, tutatoa maelekezo ya kutosha namna gani ya kupiga kura, wapi upige namba watu wangapi na wapi upige watu wangapi. Tunaomba sana tuwe wasikivu hapo, tutekeleze jukumu hilo kwa wakati.
KM Online TV.